Anauliza al-akh kwamba ikiwa anataka ziada ya fadhila kwa kutoa zakatul fitr kwenye kile kipindi cha afdalia baada salatul fajr na kabla salatul Eid, labda ameenda kiwanjani katika viwanja vya Eid akawa na pesa zake, amethaminisha mchele kilo 3 mara 7 au mara 6, akapata labda mathala shilingi 15,000, akampa maskini shilingi 15,000, itafaa kutoa pesa badala ya nafaka na chakula? Jumhuri ya ahlul ilm, jumhur ya ahlul ilm, yani jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni wanaitwa jumhurul ulama, wanasema haifai kutoa pesa, haifai kutoa pesa. Kwa nini? Kwa sababu Rasuli alayhi salatu wassalam, kwa mujibu wa hizi hadithi za hawa masahaba radhiallahu anhum, wanasema amefaradhisha sa'an, pishi, min ta'amin au sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin au sa'an min zabib. Na pesa zilikuwepo zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pesa zilikuwepo, hazikuwepo za karatasi, lakini zilikuwepo pesa za dinari zile ambazo hutengenezwa kwa dhahabu na dirham zile ambazo hutengenezwa kwa fedha. Na unaweza ukanunua mbuzi, unaweza ukanunua mchele kupitia dinari na dirham. Kwa hiyo Rasuli hakutaja jambo la pesa, ametaja chakula. Ziko sehemu Rasul anataja pesa, hataji chakula. Ziko sehemu anataja chakula, hataji pesa. Mfano, atakayemwingilia mkewe kabla ya kuoga baada ya kumaliza hedhi, hajaoga kutaharika, akamwingilia mke wake, au bado yuko ndani ya hedhi akamwingilia mke wake katika kipindi cha hedhi, sharia inasema atoe pesa. Kipindi kile wanaita dinari, atoe dinari moja kafara yake, kisha atubu kwa Allah tabaraka wa taala. Au atoe nusu ya dinari, hadithi imesema hivyo, atoe dinari au nusu ya dinari, pesa. Hakusema atoe nisfu saa au saa, pishi moja au nusu pishi. Kwa hiyo sehemu aliposema pesa, pesa; sehemu aliposema chakula, chakula. Usifanye wewe ni mjuaji ukamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dinari moja kwa atakayemwingilia mke wake, na jambo ambalo kwamba halifai kisharia. Ikitokea ashafanya hivyo, sasa atoe dinari moja. Dinari moja wanasema kwa sasa, kwa mujibu wa maelezo ya masonara na uzani wa dinari iliyokuwa ikitumika zama zile ni gramu 2 na pointi 25, wengine wakasema 27. Kwa hiyo nenda kwa sonara kamuulize gramu 2 za dhahabu na pointi 27 shingapi? Hiyo pesa tutakayokuambia ndiyo kafara ya tendo lako hilo ambalo umelifanya. Mahalu shahid, sehemu ya fedha toa fedha, sehemu ya chakula toa chakula. Usijifanye wewe ni mjuaji ukamshinda Rasul alayhi salatu wasalam, sababu wako watu wanatanguliza rai zao na akili zao. Sema mtu, nikimpa mimi huyu chakula kuna mkaa, nikimpa tu kilo 3 za mchele kuna mafuta, kuna maji, kuna gesi, kuna kuni, kuna kadha, huoni nitakuwa nimempa tabu, bora nimpe pesa. Hii ni akili yako. Sisi tufuata akili ya maasum, akili ya maasum Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Ila kama utatoa chakula ulivyoamrishwa na Rasuli alayhi salatu wasalam, alafu ukasema natoa na ziada ya khairi, wampa mtu pesa, ahlan wa sahlan wa marhaba, man tatawwa khairan fahuwa khairun lah. Naam.